Tunalokutana nalo ni kuhusiana na haswa kabisa ni vipenyo vilivyoko vingi katika nchi yetu ambavyo mtu yeyote anaweza kaingiza dawa za kulevya. Lakini pia ziko mbinu nyingi zinazotumika katika kuingiza dawa za kulevya nchini, na lakini tunaendelea kuzibaini na kuendelea kuzichukulia hatua. Lakini tatizo lingine kubwa ambalo tunakumbana nalo ni rushwa. Rushwa imekuwa ni kubwa sana. Mfanyabiashara wa dawa za kulevya na rushwa ni kitu kimoja. Hamna biashara yoyote ya dawa za kulevya anaweza kufanya bila rushwa. Na ndio maana pia tumeingia makubaliano na TAKUKURU ili kuhakikisha kwamba wale wote watumishi wa serikali tutakao wabaini au yoyote ambaye tutakayembaini anakula rushwa na kuruhusu dawa za kulevya kuingia nchini au biashara kuendelea kufanya nchini, hatua kali zinachukuliwa dhidi yake. Na ndio maana umeona pia tumefyeka mashamba makubwa, ekari kubwa za mashamba ya kulevya. Ni kitu kikubwa ambacho kinaonekana, lakini inakuwaje watu wako pale hawaoni yale mashamba makubwa katika eneo lile? Tuna viongozi mbalimbali katika yale maeneo ambayo ni watumishi wa serikali katika yale maeneo, na wana jukumu la kuhakikisha kwamba uhalifu katika maeneo yao, dawa za kulevya katika maeneo yao haziendelei kuzalishwa, lakini kile kinafanyika. Na ndio maana sasa tumekubaliana sasa na TAKUKURU kuanzia sasa hivi wale wote ambao tutabaini sehemu ambapo kuna biashara ya dawa za kulevya au biashara za kulevya zimepita mpakani na kuna afisa wa serikali aliyekagua ile bidhaa iliyopita pale ambayo imechanganywa na biashara za kulevya na kuingia nchini, tutaanza kuchukua hatua kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tutaanza kufuatilia chain kwamba huyu tumemkamata na dawa za kulevya, lakini amepita wapi? Ni nani alikagua ile bidhaa yake ambayo ilikuwa imechanganya na dawa za kulevya? Lakini wale ambao watakuwa wametumia mbinu za kuficha na haikuweza kubainika kwa yule afisa ambaye amekagua, hiyo hatutahangaika naye. Lakini tutakapobaini kwamba kuna mtu amehusika katika kupitisha zile dawa na kula rushwa, tutachukua hatua za kisheria. Na ndio maana sasa hivi serikali imeanza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba inaweka skana, ambapo kwa Kiswahili inaitwa midaki, kwenye mipaka yetu mikubwa, ili zile containers kubwa ambazo wanachanganya bidhaa na dawa nyingine za kulevya zinavyopita kule, kuhakikisha kwamba zinaonekana. Sasa skana ikiwa hapa pale mpakani na dawa za kulevya zikapita na tukazikamata zishaingia nchini, tutahakikisha yule afisa aliyekagua aliyekuwa kwenye skana wakati huo tunachukua hatua za kisheria dhidi yake. Na ndio maana sasa ili sasa kuhakikisha kwamba hili swala la rushwa ambalo ndio kubwa sana linatumika kwenye usafirishaji, uuzaji na biashara ya dawa za kulevya tunalimaliza. Tumekubaliana na TAKUKURU sasa tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili tunachukua hatua za lazima kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo hili.